Simama bungeni na maeneo mbalimbali kuomba, na wakati mwingine nilifika mpaka kwa Mheshimiwa Rais kuomba kwamba miundombinu hii imejengwa kwa muda mrefu na wananchi. Serikali inapochukua wananchi wanapata hasara kubwa. Lakini nilichokipata ni kwamba zaidi ya milioni 700, karibu milioni 800 imepatikana na tumejenga shule nzuri sana inaitwa shule ya Mirundikwa. Imejengwa Kasu. Ina kila kitu. Ina maabara, ina nyumba za walimu, ina mabweni ya wanawake, ina kidato cha kwanza mpaka cha sita, lakini pia ina bwalo, ina maktaba. Kwa hiyo imejengwa kwa ubora wa kisasa kabisa. Nadhani ni shule ambayo lazima wananchi wa jimbo langu mshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kwa kweli hatutegemea, imezidi kwa ubora hata ile shule ambayo tulikuwa tunafikiri wametunyang'anya. Lakini sio hivyo tu, tumepata hela nyingi katika shule. Katika shule ya sekondari ya Mirundikwa tunapozungumzia zaidi ya milioni 800, lakini shule ya sekondari ya Nkundi tumepata zaidi ya milioni 130. Shule ya sekondari ya Tuchi tumepata zaidi ya milioni 91. Shule ya sekondari ya Wampembe tumepata zaidi ya milioni 25. Shule ya sekondari ya Miula ambayo ndio imeanza hivi karibu tumepata zaidi ya milioni 25. Kwa hiyo tumepata pesa za kutosha katika kuendeleza ujenzi wa sekondari. Lakini pia kwenye shule ya sekondari ya Nkundi tumepata pesa na umeme ukapelekwa. Lakini pia kwenye shule ya sekondari ya Kipande pia umeme umepelekwa, tuliomba serikalini na umeme ukapelekwa. Kwa hiyo mambo haya yameenda vizuri. Lakini sio hiyo tu, hata kwenye shule za msingi. Na shule za msingi kupitia mradi wa kulipa kwa matokeo, tumeweza kupata kutengeneza madarasa mengi mazuri ya kisasa katika shule mbalimbali. Nikizitaja kwa uchache, unaweza kukuta katika shule ya, ukaenda kuona shule ya pale Chala, kuna shule ya Tanganyika, lakini vile vile unaenda shule ya msingi nyingine Chala, kuna shule ya Chalantai, kuna shule tumepata zaidi ya shilingi milioni 47, tumetengeneza madarasa matatu na viti safi kabisa. Kasu pia tuna shule tulipata milioni 46, tukatengeneza madarasa matatu na kuwezeka na viti vizuri kabisa. Kwa hiyo na shule mbalimbali zipo mbalimbali ambazo tumepata kwa namna ya Chonga, na zipo shule nyingi kabisa ambazo zimeweza kunufaika kwa namna hiyo. Lakini pia tumeweza kupata madawati tangu awamu ya hii ilivyoanza. Serikali iliamua pesa zilizokuwa zinabaki hapa bungeni zinunue madawati ya shule. Na mimi kwangu nilipata zaidi ya madawati 550, tukagawanya kwenye shule mbalimbali. Kwa hiyo likazidi kupunguza matatizo ambayo yalikuwa shuleni. Kwa hiyo niseme tu kwa kweli hata kwenye upande wa shule wameongeza ufaulu, wananchi wamependa kupeleka watoto shule, lakini watoto wenyewe wameanza kufurahia mazingira shuleni na wamefurahia. Kama si ugonjwa huu ambao tuepushe, tumuombe Mungu upite pembeni, lakini hali ya elimu ilikuwa inaenda vizuri kabisa.
Kwa upande wa nishati hali ikoje? Kwa mfano ni jimbo limenufaika vipi na mradi wa REA Phase 3?
Tumefaidika sana. Tumefaidika sana.
Kivipi? Karibu.
Tumepata, mimi kabla ya uongozi wa awamu ya 5 tulikuwa na vijiji vichache tu, nadhani tulikuwa vijiji kama 5. Lakini baadaye sasa hivi nazungumza na vijiji zaidi ya 27.